Weka loud tusikie. Mpigie, mpigie.
Afande, huyu ni mali ya serikali.
Niambie afande.
Ah, mimi sio mali ya serikali.
Wewe ni mali ya serikali.
Mimi sio mali ya serikali.
Wewe ni mali ya serikali. Wewe ni mali ya serikali. Simama, simama juu.
Mama.
Kaka. Kaka nini simwogopi. Yaani wewe mlete yeyote. Yaani mlete yeyote. Na nawageuza wake wote. Naoa hadi hao kaka zako. Mimi naogopa. Mimi ninaogopa mwanadamu.
Aujourd'hui aussi.
Bwana. Kwani bwana. Kwani mimi si mali yenu?
Have you been to Zanzibar?
Yaani huko bara huko unakokusikia bara. Yaani wananitegemea sana. Nina hao kajomba kangu nimekuja kutafutia kazi. Kanaitwa Kandutu Ndutu, unamjua wewe?
Sasa mimi najua vipi? Mimi familia unaijua vipi ndugu yangu?
Okay, ah, okay. Ndio nimekutana na wewe leo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Okay, hatufahamiani vizuri.
Mbona jitwa shipa fahamu? Kama wewe wategemewa na mimi nategemewa vile vile, kusikia?
Le monde part en couille.
Wewe usijichanganya, mimi kunikuta na mikate yangu. Mimi mikate nauza mmoja shilingi 50,000, nauzia wazungu, siuzi Waswahili.
Sasa mbona waliniambia bofa moja shilingi 200 watu huko?
Wewe kwa nini wewe usiniulize bei mapema?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Halafu wanichukulia mkate wangu kushaula wanipa mimi 500.
Le monde part en couille.
Mzee wangu, sasa boflo shilingi 50,000. Sasa hapo tunafanyeje na sina?
Bwana mkubwa wewe, hapa mie na wewe, wewe na mie. Kama hujanipa shilingi yangu 50,000 mkate mmoja, basi mimi nakwambia ni rasuli, mimi hapa sikuachi. Tena hapa sikuachi, nakwambia kabisa. Kama wategemewa hutegemewi, mimi mwenyewe nategemewa na hii biashara boflo ndio inanifanya mie nkalisha wake zangu.
Jamani.
Unifahamu? Mimi ndo nakwambia hapa huondoki. Mpa pesa yangu au mpa boflo yangu nzima.
Sasa hapo mbona mtihani na nishaing'ata. Sasa tunamsaidiaje huyu tegemezi ambaye yuko mbele ya macho yetu?
Mpumbavu wewe. Wewe kumbe ngoma wewe hunielewi, wewe hunifahamu mie wewe.
Ah, bana samani. Kwa ndo hapo ananitegemea na anatafuta kazi. Unaweza kumfundisha hata kuuza hizi nani? Zinaitwaje hizi?
Mpigie. Mpigie simu.
Zinaitwaje bafro?
Piga simu.
Basi.
Boflo.
Bofro. Ah, ni nzuri sana afu ni laini kwa ndani, unaona kama sufi.
Boflo. Wewe nichelewesha mimi hii biashara yangu.
Ah.
Nipa pesa yangu mie niondoke.
Hapa anapokea. Ah, huyo. Anko kipenzi.
Anko wako nani? Anko wako nani? Yaani wewe ni tapeli sijawahi kuona. Umeniacha siku ile pale, kumbe umebeba vitu vya watu afu mimi nimekuja nikamatwa na polisi kwa umekimbia au sio? Usinitafute. Ehe, yani hivyo hivyo kila mtu na maisha yake. Endelea na wizi wako, endelea na ujambazi wako, tusitafutane kwa chochote kwa lolote.
Jamani.
Yaani mtu najuta atakuwa na majomba majomba ya hivi.
Aisee.
Bwana mkubwa wewe kumbe kunzoea. Wewe familia yako akupigia simu ya lalamiko kwa alafu asema kama wewe tegemea familia.
Ah, bwana huyu itakuwa amekosea namba.
Tankoseaje namba? Atakoseaje mtu namba wakati kuna mpigia wewe? Kwani nakupigia wewe na kuna mpigia wewe?
Ah, okay, nyie hamjazoea Zanzibar.
Sio Zanzibar, hakuna nchi yoyote mtu ambaye kwa atakosea namba wakati wampigia wewe.
Mimi sisi Bongo unaweza kumpigia mtu simu alafu yeye akawa amekosea namba.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bwana mkubwa wewe, bwana mkubwa nisikiliza.
Le monde part en couille.
Wewe usinione kama mimi uko bara sijenda. Mimi bara nishakwenda.
Aha.
Usiniletee wizi wa kibara hapa.
Ulienda wapi kule kwa kule bara?
Unifahamu? Usiniletee wizi wa kibara.
Unaweza kuta mwenyeji wangu.
Nishakwenda Manzese.
Ah, Manzese.
Nishakwenda.
Sasa kwa pale Manzese nina kiwanja pale Manzese.
Ah, nisikiliza masuala ya kiwanja chako wewe na familia yao. Mimi nataka pesa yangu ya boflo, shilingi yangu 50,000.
Basi chukua basi libo.
Nataka pesa yangu ya boflo shilingi yangu 50,000 hii yako wewe.
Have you been to Zanzibar?
La kaka.